Masikitiko makubwa kuondokewa na mzee wetu Alhabib na mzee ambaye anamzaa kiongozi wetu wa mkoa, jambo ambalo mimi nikisimama hapa na nafarijika kuona watu ambao wamejumuika katika msikiti huu, kuona nje pamefurika, kwa sababu sisi Wahaya wanasema kwamba amaka bantu, amaka bantu, maana yake miji hii iliyopo duniani inaimarika na inakuwa imara kama wewe mwenye mji uko karibu na watu, ndio utaona faida yake. Kwa hiyo Sheikh wa mkoa inaonekana kwamba yuko karibu na watu, watu wanamiminika kwa sababu ya kuondokewa na mzee wetu mpenzi. Kwa ufupi sana mimi naishia hapa, ila natoa rambirambi ya Waislamu wa wilaya ya Magu. Wametoa rambirambi hapa, nimekuja nayo kwa msiba huu 170,000, lakini 150,000 iko humu, 50,000 iko humu, 20,000 iko kwenye bado kwenye simu yangu, inshallah tutaitoa. Naomba kukabidhi. Na baada ya hapo namuomba sasa pacha wangu kama walivyosema mkuu wa wilaya Bwana Kali asimame hapa aweze kuzungumza na 20 anipe, tutamrudishia. Kabidhi hizi hapa shekhe, tumezikabidhi, tutamrudishia kijana wangu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Asante.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ndugu zangu, maneno mengi yamesemwa mazuri. RPC amezungumza hapo wakati naingia nilikuwa namsikia. Shekhe wangu wa wilaya Magu amezungumza sana. Rai yangu kwenu, ushirikiano huu uendelee. Sisi hatujaja kwa sababu Sheikh Kabeke ni shehe wa mkoa, la hasha. Ni hili alilomalizia shehe, ni namna ambavyo anashiriki kwenye shida za watu, anajitoa kwenye matukio, yuko na sisi kila mahala. Mimi nimekuwa katibu wa mkoa, amekuwa akiacha shughuli zake, tunashirikiana kwenye maeneo mengine, na nawaona mashehe hapa wengi, tumekuwa tukishiriki kwenye mambo mbalimbali bila kujali mtu cheo chake, tunashiriki mambo. Niwaombe ushirikiano huu kwenye shida kama hizi, kwenye raha tunapokutana, tuendeleze ushirikiano huu, upendo huu tulioamrishwa tuendelee nao. Popote unapopata nafasi, shiriki kwenye jambo la watu. Mzee wetu ametangulia mbele za haki, tunafahamu wote, tumesoma Qurani, tunafahamu Mwenyezi Mungu kaumba kifo kabla ya mwanadamu, kwamba yule anayeumbwa ajue kwamba kuna kifo. Sisi wote si kitu, tuko njiani tu, ni wakati nani anatangulia anafuata nani. Lakini kubwa zaidi ushirikiano, upendo ambao huu umeendelea kutuunganisha. Mimi nikiwa Magu, hata ningekuwa mkoa mwingine, lakini nikapata nafasi, limetokea kwa Muislamu mwenzangu wa huku Mwanza, nitakuja nitashiriki kadiri ambavyo mnaendelea kutuhabarisha jambo linalojitokeza. Lakini la pili, ndugu zangu, niongee tu kama sehemu ya serikali, niwaombe sana kwa niaba ya mkuu wa mkoa, amezungumza ndugu yangu RPC, tuendelee kujihadhari pia na gonjwa la corona. Ninawaomba tu kwa namna mtu mmoja mmoja, tahadhari tuendelee nazo. Dunia huko sio nzuri sana, mnaona tunakutana na watu wengi kwenye vichochoro, lakini Mwenyezi Mungu tumtangulize mbele. Ninawaomba sana. Ndio maana kila siku rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli anasema tumtangulize Mwenyezi Mungu mbele. Tukiwa msikitini, kila jambo tunapozungumza sie tujue Allah yuko mbele yetu. Kwa hiyo niwaombe, na huko tunapokutana misikitini na kwenye jamii tunaokutana nayo, tuendelee kukumbushana ili tuwe salama zaidi. Ule utamaduni ambao rais ametuwekea mzuri, tuendelee nao. Mimi niwaombe sana, nizungumza mengi mazuri, tuko pamoja kwa kila jambo. Shehe, utasafiri na ndugu zako, ukiwa huko kuna jambo umekwama, tushirikishe sisi ndugu zako, tupo. Wana Mwanza wote Waislamu na wasiokuwa Waislamu ni ndugu zako.
kwa sababu wanashiriki na wewe mambo mengi, na tutaendelea kuwa hivyo. Asanteni.
Naam, asante sana Shekhe wa wilaya ya Magu pamoja na mkuu wa wilaya ya Magu.
Magu.
Siwezi kurudia ile lugha yako, maneno yako naweza nikayakosea, hayo naijua sana sana Baikaka, ila naweza kuyaweka vizuri, lakini nimeyapenda sana, na unajua kawaida yangu ninaporekodi mara kwa mara.
Makabantu.
Sasa leo nimechelewa.
Nitakupa hiyo Makabantu.
Amaka bana. Haya, nafasi tulionayo kwa sasa, nafasi hii, haya yote tuliyofanya hapa, tunataka tuyafunge haya maneno. Atakayeyafunga ni kaka yetu, ni shekhe wetu, ni kiongozi wetu, lakini naye vile vile ni mfiwa katika msiba huu. Unajua sisi kule kwetu kusini, mimi ni mtu wa kusini, maana wengi wamezoea na mimi naitwa kwa, lakini na mimi naitikia kutokana na mahusiano. Kule kwetu kusini huwa wanasema kwamba yani yule mtu aliofiwa wa ndani kabisa, kuna jina Sheikh Mahmud anajua huwa anaitwa nani, yaani wewe hata kumuinua inakuwa yani akiinua leo yeye kunakuwa na jambo zito sana. Kwa hiyo nafasi hii atapewa na mjiji wetu kwa lugha ya kikwetu kule Mtwara, ambaye Sheikh Nuhu Mzenja amezungumza ya Kagera. Swala ala nabi. Sheikh Hamisi bin Juma bin Sungusungu, yeye najua anaweza akakosa nguvu ya kuzungumza msiba huu na imani hiyo, lakini ni lazima asimame azungumze.